Hatuwezi kuisaidia sekta ya maji bila kuzalisha wataalamu wa sekta ya maji. Kwa hiyo vision ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anaanza juu ya uwezeshaji na uzalishaji wataalamu katika chuo chetu cha maji. Amenipa maelekezo kwamba wazalishaji wa hao wa chuo cha maji, kwa maana wataalamu, wasisahau katika jambo lao mahususi, kwa maana ya kuasisiwa kwake chuo cha maji. Lazima chuo cha maji kifanye tafiti ya maji. Na chuo cha maji kimeanzishwa mahususi ni kama jeshi. Hii ni JKT, kwamba eneo hapa lina changamoto, peleka jeshi likafanye kazi. Mimi Jumaa Aweso ambaye mwenye dhamana ya Wizara ya Maji sitokuwa kikwazo kwa chuo cha maji kuweza kufanya mageuzi makubwa katika sekta yetu ya maji. Tulisema kwamba tutaenda kwenye bajeti, lakini Mheshimiwa Rais aliniuliza miundombinu hiyo ya hostel ipo mingapi? Nimemwambia yapo matano. Mheshimiwa Rais amenipa pesa nije kuwaeleza kazi ianze bilioni 1.5, kazi ianze, majengo yale yakarabatiwe. Tunataka mtaalamu ambaye anazalishwa kwenye chuo cha maji, sio mtaalamu mwenye mashaka. Tunataka mtaalamu ambaye anaotoka kwenye chuo cha maji, sio ambaye anatoka anakaa maskani. Hatuwezi tukasema sisi tuna changamoto ya wataalamu wa maji, ilhali tuna vijana wengi ambao wapo katika chuo cha maji na wenye uwezo. Nilitoa maelekezo kwa wakala wa maji vijijini RUWASA. Changamoto sasa hivi ya Wizara ya Maji si kujenga miradi ya maji, inajengwa tu. Changamoto ni sustainability, uendelevu wa miradi ya maji. Mradi unajengwa bilioni 1, bilioni 2, bilioni 3 inapewa jumuiya ya maji, lakini jumuiya haina hata mtaalamu. Na ndio maana maelekezo ambayo tumeyatoa katika kila mradi wa maji lazima awe mtaalamu wa maji, kwa maana technician. Swala la field, tuna miradi mikubwa ya kimkakati. Mathalan Tabora Igunga Nzega, mradi wa bilioni 600. Ukenda Arusha tuna mradi wa bilioni 520. Sasa hivi tunatekeleza miradi karibuni tushapata kibali cha no objection kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji miji 28, zaidi ya dola milioni 500. Vijana hawa waende wakapachikwe mule, wapate zile taaluma, hata hawa wajenzi wanapoondoka, lakini tuna wataalamu ambao wanaweza kuendesha ile mitambo. Nataka Watanzania wajue chuo cha maji kimeanzishwa kwa maksudi gani. Leo kuna vijana wamemaliza form 4, kuna vijana wamemaliza form 6 wamekata tamaa. Kumbe mna kozi nzuri ambazo hapo wakija wakisoma wanaenda kufanya kazi kubwa huko huko katika taifa lao. Kwa hiyo lazima chuo cha maji kijulikane na kazi zinazofanya. Nimeshasema unyonge basi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52.